Mtu anajua ni wapi amebanwa, kama si yeye ndugu yake, kama sio ndugu yake watoto wako, watoto wa jirani yako, mtu yoyote aliyo karibu nawe, kuna namna shetani anafanya kazi. Haleluya. Tujiachilie mbele za Bwana. Kila mtu anajua ni wapi amebanwa, shetani amembana wapi. Hakuna mtu ambaye yuko salama hapa. Viko vitu vinafanya ndani yetu kazi kinyume kabisa na mapenzi ya Mungu. Haleluya. Haleluya. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu uketie mahali pa juu sana palipoinuka, tunakuja mbele zako Mtakatifu Baba wa amani, tukiomba toba na rehema kwa ajili yetu wenyewe Bwana, kwa ajili ya familia zetu, kwa ajili ya watoto wetu, mahali ambapo tumesimama kinyume na mapenzi yako Baba, tukaachilia nafasi, tukaachilia mpenyo wa shetani kuingia kufanya uharibifu katika afya zetu, katika familia zetu, katika jamii yetu. Yesu, tunaomba toba na rehema kupitia ile damu yako ya msalaba iliyomwagika Kalvari miaka 2000 iliyopita. Lakini tunaamini hata leo Bwana inanena mema. Hata leo Bwana inafanya jambo kwenye nafsi zetu, inafanya jambo kwenye familia zetu. Robo shanda ribosaiki ribosa. Robo koria sikiri ribosaika robo shanda. Nguvu za Mungu ziko hapa, jiachilie mbele za Bwana. Ingia rohoni, mwambie Mungu kitu kuhusu familia yako, mwambie Mungu kitu kuhusu ndoa yako, kuhusu uchumi wako, kuhusu elimu yako. Bado Mungu anafanya kazi. Robo shanda, toa vile vitu ambavyo ndani yako unavijua sio vya kimungu, viondoke. Unayo nafasi ya kusema, unaweza kusema hicho kitu kiondoke ndani yako, kiondoke kwa watoto wako, kiondoke kwenye jamii yako, kiondoke kwenye ukoo wako. Robo shanda ribosa. Robo koria sikiri ribosa. Tunaachilia damu ya Yesu kwenye maisha yetu, tunaachilia damu ya Yesu kwenye afya zetu, tunaachilia damu ya Yesu ndani ya miili yetu. Mtakatifu Baba amani, mahali popote ilipotimka chemchemi ambayo inatoa maji yasiyo mazuri, leo tunaharibu hayo kwa damu ya Yesu. Tunaachilia nguvu ya Yesu, tunaachilia nguvu ya damu ya Yesu Kristo kuharibu kila aina ya pando lisilokuwa la kimungu katika familia zetu, kwa watoto wetu, kwenye ndoa zetu, kwenye huduma, robo koria, kwenye kazi zetu, tunaharibu hizo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunalipua kila aina ya nguvu za giza zilizoko mahali hapa. Hii hema nzima tunaiachilia damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu. Tunatuma malaika wa Bwana kufanya msako kwa kila mmoja ndani yetu. Chochote kisichokuwa cha kimungu tunaking'oa sasa kwa damu ya Yesu, tunaking'oa sasa kwa nguvu ya msalaba, tunang'oa sasa kwa damu ya Yesu Kristo. Robo koria siki, tunatuma maombi haya Bwana, maombi hayana umbali, hata kwa watoto wetu walioko mashuleni, kwa ndugu zetu walioko mbali na hapa, tunatuma nguvu ya damu ya Yesu, tunatuma nguvu iliyoko ndani ya jina lako kwenda kufanya mapinduzi, kwenda kufanya mageuzi kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Robo koria siki ribosa, robo shanda ribosa ikiri ribosaika, robo koria siki. Mtu wa Mungu jiachilie, hata kama si hapa, hata nyumbani. Kaa kwenye maombi, kaa kwenye maombi. Usiruhusu kitu ambacho si cha kimungu kikae ndani yako, kitu ambacho si cha kimungu kifanye kazi ndani yako. Wewe ni hekalu la Roho Mtakatifu, wewe ni hekalu la Roho Mtakatifu. Robo shanda ribosa, robo koria sikiri ribosaika, robo shanda ribosa, robo koria sikiri ribosaika. Yesu tutembelee, Yesu tutembelee. Mwenye haja ya kupona Bwana, naomba Yesu ukamponye. Mwenye haja ya kufunguliwa kiuchumi, Yesu ukafanye surprise, ukafanye promotion kwenye maisha yetu, ukafanye promotion kwenye maisha yetu. Wenye haja ya kufanya vizuri kwenye masomo yao, Bwana wape tena nafasi, wape tena nafasi, wape tena nafasi kwa jina la Yesu Kristo. Tunatuma damu ya Yesu hapa kanisani na hata majumbani kwetu. Uwepo wako ulioko mahali hapa tukaukute hata tukiwa majumbani, tukakute kwenye kazi zetu, kwenye ofisi zetu, tukakute kwenye biashara zetu. Robo koria sikiribosa. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya ibada ya leo. Tunakushukuru kwa ajili ya kila tendo na kila neno lililofanyika mahali hapa, kwa ajili ya sifa. Tunakushukuru kwa ajili ya maombi, kwa ajili ya neno Bwana. Sifa na utukufu tunakurudishia wewe uketie mahali pa juu sana palipoinuka. Ni wewe peke yako Bwana. Tunaishi na tunaenda kwa ajili yako.
Jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaachilia Jumapili ya leo mikononi mwako. Ninaomba Bwana ukabariki na Jumatatu, ukaibariki na Jumanne, ukaibariki na Jumatano na Alhamisi, ukaibariki Ijumaa na Jumamosi na hata Jumapili tena, Mungu, kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Ninaomba Bwana kwa ajili ya siku ya kesho, siku ya vijana. Mungu, ninaomba ukalete chemchemi, ukazifufue chemchemi ambazo zimelala ndani ya vijana, ukainue shauku ya kutafuta wewe Mungu, na hata kesho Bwana kwenye ibada yao ukaonekane, ukaonekanie kwenye kila aina ya mipango yao wanayoipanga Yesu, ukawe kiongozi wao kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Na Jumatano Bible study ninaiweka mikononi mwako, na hata Jumapili Bwana tunaiachilia tena kwako. Tunaomba tukuone wewe na nguvu zako, na Roho Mtakatifu usitupungukie, utembee pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo. Ninafunga ibada kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Bwana asifiwe sana. Basi ibada yetu imeishia hapa. Nenda ukiwa unatafakari neno la siku ya leo. Usikubali kuishi kwa ajili ya shetani. Usikubali kutumika kwa ajili ya shetani au kutumika kwa ajili ya nafsi yako. Hakikisha unaishi kwa ajili ya Bwana. Bwana asifiwe sana. Basi tuwatakie mchana wa baraka wenzetu wanapomalizia.